Kasuku, umeniambia kwamba unataka kuzungumza na mimi. Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia?
Ni kweli mama, nataka kuzungumza na wewe, na hii ni kuhusiana na mwanao. Kiukweli mimi na baba yangu tumekaa pale nyumbani tukiwa tunamsubiri kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Nimeogopa kwa sababu imechukua muda mrefu bila yeye kuweza kurejea pale nyumbani, na maanisha Ruthi. Kama inawezekana mama, tunaweza kwenda kushtaki polisi ili waweze kumtafuta, kwa sababu kwa kweli kwa mimi na baba yangu hatujui wapi alipoelekea. Tumesema tuje tuzungumze na wewe ili tujue tuendelee kwenda kumtafuta polisi ama yuko humu.
Oh, Kasuku, kijana mzuri. Ngoja nikwambie, Ruthi hajapata matatizo. Alinitafuta juzi na namba ambayo kwa sasa haipatikani. Nimezungumza naye na yuko salama. Samahani sikuambia, lakini yuko salama. Sioni umuhimu wa nyinyi kwenda kuripoti kwamba akatafutwe wakati mtu yupo. Muacheni. Atakapomaliza ushenzi wake, nadhani atarejea nyumbani kama mtoto mtiifu mwenye adabu kama watoto wengine. Kwa hiyo mimi ni kushukuru tu kwa kuweza kumfikiria huyu dada yako. Nadhani ni dada yako, si ndio?
Ndiyo mama, ni dada yangu. Sijamgusa wala sijahangaika naye katika kitu chochote. Mama, lile kofi ulilonipiga mbona bado nalikumbuka? Nakumbuka namna ulivyoniweka kofi moja, sikio na kichwa vyote vikawa kama vimeungana kwa ganzi niliyoipata. Siwezi kuthubutu mama yangu, bado niko na utu na nalikumbuka lile kofi, na endapo hata akinigusa hakuna kitu chochote mama katika mwili wangu ambacho kinajigusa. Naona tu kama vile niko na mdogo wangu mdogo ambaye natakiwa nimuongoze.
Vizuri sana Kasuku, ndivyo inavyotakiwa iwe. Wewe na Ruthi ni mtu na dada yake. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa kuniletea taarifa. Nikuombe uende nyumbani. Akitokea hapa, basi nitawataarifu wewe na baba yako. Sawa, muwe na wakati mwema.
Asante mama.
Zubeda, samahani kwa kukuuliza maswali haya mdogo wangu, lakini nataka nijue. Hebu niambie, kule nyumbani mlikuwa mnaishije na baba yako pindi nilipoondoka? Uliona kwamba baba yako amebadilika? Samahani kwa kukuuliza haya maswali. Najua wewe sio mtu sahihi wa kukuuliza, lakini nataka nijue kwa sababu kuna vitu sivielewi kwa upande wa baba yako. Zubeda, usione aibu kuniambia, wala sitomwambia kwamba umeniambia. Mimi nataka tu kujua.
Oh mama, mimi nikupe hongera tu kwa kujifungua salama. Mama, yaani nikwambie baba, huyu baba amebadilika. Baba amebadilika. Wakati mwingine anaweza akakuita chumbani anataka tu ashike vichuchu. Anasema kwamba eti ni vidogo vizuri. Anasema mara atakupa lijumba, mara atakupa linini. Basi mama, mimi nilivyokuwa nakataa, baba alikuwa ananipa kazi nyingi, kazi nyingi. Mpaka nilikuwa nakoma.
Eti unasema huyo ni Daudi? Daudi amebadilika kiasi hicho kwa muda mfupi namna hiyo? Ni nini ambacho kilichombadilisha Daudi? Alikuwa anatamani sana kuweza kupata mtoto. Alikuwa na furaha kuweza kumpokea mtoto wake. Haya mabadiliko yametokea ni ghafla. Zubeda, kwa nini hukuniambia ulipokuja? Eti mdogo wangu, ningejua namna gani ya kuweza kuongea na Daudi. Sasa hivi inaonekana kabisa yani kuna kitu hakiko sawa, ama kuna mwanamke ambaye anamsumbua.
Hapo kwa mwanamke mama, mimi sijui, kwa sababu mimi nilivyoondoka nyumbani hakukuwa na mwanamke yeyote anayekuja pale. Sijui kabisa. Mimi nilikuwa najua tu yule baba hana tabia mbaya, tabia chafu. Yaani ni mtu mzima, lakini sio mtu mzima. Yuko kama vijana wa sasa. Yaani akiona tu kitu, mama, yaani anahangaika tu. Lakini wewe sasa si utulie mama. Eti dada, manyonyo yaweze kuja, uweze kupata chakula cha kumnyonyesha mtoto. Wachana na mawazo ya huyu baba mtu mzima.
Nimekuelewa Zubeda mdogo wangu. Naomba uende kule nyumbani. Nenda kaniletee kanga na gauni kama mbili hivi. Moja ya bluu na moja kama ya maruni.
Fungua katika kabati langu chumbani kwetu uniletee. Sawa? Umenisikia vizuri?
Sawa dada, ila niahidi kwamba utatuliza mawazo uweze kumlea huyu mtoto, uachane na huyu Daudi. Mama, mimi sitaki upate matatizo.
Usijali kuhusu mimi, nashukuru kwa kunijali, na mama yangu simwambie kitu chochote.
Hivi wewe nikuulize, unasimama hapa ili iweje? Eti baada ya wewe kuniumiza kiasi kile na kuweza kunifanya mimi kama mpuuzi, bado unakuja kusimama hapa eti umeiona gari yangu? Ni magari mangapi unayoyaona huko barabarani hujasimama? Nilishakwambia kwamba mimi sikutaki. Endelea na kale kama mwanamke kako. Mimi siko tayari kabisa uweze kunidharaulisha kiasi hicho. Kila wakati una kazi ya kuniumiza tu mimi. Umalaya tu ndo kitu ambacho unachokijua. Hebu achana na mimi bwana.
Sharon, ulielewa vibaya bwana. Sikiliza nikwambie. Ulinikuta na yule dada, kuna uchafu nilikuwa namtoa jichoni. Lakini sio kwamba nilikuwa nambusu. Nilikuwa namtoa uchafu bwana. Sharon, mimi nakupenda. Naelewa kwamba una wivu, tena una wivu kupita kiasi. Lakini hebu nifikirie na mimi. Sharon, kila wakati unakuwa ukiniumiza. Nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda na uko peke yako. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuchukua nafasi yako. Ni wewe tu Sharon. Nisamehe.
Hivi nikuulize Chris, unanifanya mimi kama mtoto? Tena mtoto mdogo kabisa nisiyekuwa na akili. Chris, unawezaje kufanya mambo kama hayo? Wewe ulikuwa unamtoa uchafu jichoni, mmegusishana midomo yenu. Unanifanya mimi kama vile mtu nisiyeelewa. Sikiliza nikwambie Chris, haya mahusiano sio lazima. Unaweza kuendelea na maisha yako, niache na mimi niendelee na maisha yangu. Sitolia kila siku. Wewe sio mwanaume pekee ambaye upo. Yupo wa kwangu ambaye Mungu ameniandalia, lakini sio wewe. Toka katika gari yangu mimi niondoke hapa.
Naelewa kwamba hutaki kuniona. Tena hutaki kuniona kabisa. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume sahihi katika maisha yako. Haya unayoyaona wala hata yasikukanganye moyo. Nikwambie tu Sharon, wewe ni mwanamke ninayekuheshimu. Mbona tunapanga mambo mengi? Huu wivu hautokufikisha mahali popote. Tambua mimi ni mwanaume, tena anafanya kazi. Ni rahisi sana kuwa karibu na wanawake kwa sababu wanahitaji wakati mwingine hata kuelekezwa vitu viwili vitatu. Sharon, hebu nisamehe bwana.
Unaweza kuwatoa hivyo vijidudu vile unavyoweza wewe, tena wengi kuliko maelezo. Mimi nimesha kutoa moyoni mwangu. Chris, haupo tena moyoni mwangu. Wewe nenda na shughuli zako. Mimi nikisha kutoa katika moyo wangu, hauwezi kurejea tena kamwe, kwa sababu makazi yako nakuwa nimeyabomoa mazima.
Dada yangu, jana na mimi nikawa bondia. Nakwambia huyo Simeon nimemjibu mpaka akakoma. Hawezi kuniletea mimi ujinga. Dada yangu, nakwambia nimemwonyesha mimi ni mwamba. Tumekimbizana nakwambia, ungetukuta. Hey, yaani huko nyumbani kulikuwa ni bendera nusu mlingoti ipepee. Afe mimi afe yeye. Ananiletea ujinga. Si alikuja tena na kale kama mwanamke. Nikakiambia kale kama mwanamke, we unasubutu kuja nyumbani kwangu? Nani amekwambia uje nyumbani kwangu? Kidogo nirukie katika ile nywele, yani nikamate dada yangu. Hey, ningekata na kile kichwa.
Naona sasa umeanza kuwa mkakamavu na kuacha kulialia ovyo. Wewe unalia unalia kila wakati, ukilia atakudharau, anakuona kama mjinga, mtu asiyekuheshimu. Huna haja ya kukaa hapo na kumpa heshima. Una haja ya kukaa hapo na kuanza kulia. Unalia nini? Pambana kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako hujui hata huko anakula nini, anaendeleaje. Wewe umekaa hapo eti analeta mwanamke wakati hakuna chakula hata kidogo anachokiacha hapo nyumbani. Huyu ni mwanaume wa aina gani? Si mshenzi tu.
Akatoka hapo dadangu akaanza kuniambia nirudi nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu wapi? Wakati ameshanichakaza kiasi hiki. Hapana. Yaani nakwambia dadangu siwezi kumruhusu tena. Yaani siwezi hata kidogo. Kwa kweli ilitokea bahati mbaya. Siwezi kukubali tena. Ha! Yaani mwanaume ananigeuza mimi kama mwanamke nisiyekuwa na akili timamu. Natembea ni mawazo tu, natembea ni mawazo, ni kama mtu niliyechanganyikiwa. Yaani hata sielewi nifanye nini. Kwa sababu ya huyu mwanaume. Siwezi kuruhusu tena.
Urudi nyumbani kwenu wapi? Wapi? Alikukuta na mtoto?
Alikukuta msichana mbichi. Wakati mimi nakuona unaolewa na Simeon, ulikuwa na nguvu, ulikuwa msichana mrembo, haujapauka kama ulivyopauka sasa hivi. Halafu anakuambia urudi nyumbani kwenu. Ana akili timamu kweli huyu? Hicho kichwa chake kiko sawa sawa? Mwambie na yeye arudi kwao. Wote muondoke hapo mlipo pakuta. Kwanza hata ile nyumba hata mimi nimechangia kuweza kujengwa kiasi kadhaa. Ningekuwa nataka ningekaa hapo na nisingeondoka, lakini sikutaka kupigizana naye kelele. Hivi Mawazo ndo tuseme kabisa, yani umekubali yaishe, kale katoto kaweze kukuchezea akili. Mawazo ninayemjua, Mawazo anayenguruma kama simba, leo hii amekaruhusu katoto kanamchezea michezo. Kweli kabisa, kale katoto mimi nilichokuwa nakaona kama kapumbavu, kumbe kana akili timamu kichwani. Umeona kalivyotandaza biashara huku mjini, kanaheshimika. Catherine sasa anaheshimika. Mawazo, yaani kabisa, na ukubwa wako wote umeshindwa kumtumia mtu ambaye atamfanya ashike adabu. Kama wewe ulilea kijambazi na ukujua kama umelea kijambazi, unataka Mawazo nifanyeje? Si ulileta ili aje anifilisi, ameshanifilisi sasa. Na wewe umekuja eti hivi Mawazo, hivi Mawazo. Unataka nifanyeje? Nitoke huku gerezani nikakae nianze kufunga biashara? Sikiliza nikwambie wewe, mimi na wewe hatuna undugu. Mimi na wewe hatuna urafiki. Wacha kujidai unakuja kunifatafata huku gerezani. Najua hako katoto katakuwa kamekushinda na wewe. Ndio maana unakuja huku kila wakati.
Unafikiri kale katoto kanaweza kunishinda mimi? Hebu nipatie hiyo kazi uone. Nipatie taarifa na unipe pesa yangu ambayo ninatakiwa kulipwa. Uone kama sitokufanyia kazi. Katoto kadogo kaweze kunishinda mimi Jacqueline mtu mzima. Ninawaza na mawazo ya kusimama. Mawazo umelegea sana. Sijui ni nini ambacho kimekufanya ukalegea na kuweza kumkabidhi ule mtoto vitu vyote vile ambavyo alivyokuwa navyo. Mawazo, napata wakati mgumu kuweza kuelewa kama kweli wewe ulikuwa na nguvu.
Hakawezi kukushinda, kanaweza kukutoa makamasi kama kalivyokunyong'onyesha. Wewe ulikuwa hivi kweli? Wakati mimi nakuja kukaoa kale katoto, ulikuwa hivyo? Sikiliza nikwambie bwana, kama huna kitu cha msingi cha kuweza kunieleza, wacha kuniita hapa. Mimi sio bwana wako. Wewe nenda na shughuli zako. Mimi nimeshachakazwa, wacha nichakazwe. Na wewe kama unataka kuendelea kuchakazwa, endelea. Lakini huo utajiri wake hautofika mahali. Labda nife Mawazo.
Bado unabweka wakati umeshakatwa kila mahali. Utabwekaje jamani? Napoteza tu muda wangu.
Oh, mwalimu wangu Gabi. Nilikukumbuka, nilikuja nyumbani kwako. Niliambiwa umesafiri. Ulikotoka ni salama. Niliamua kuacha ujumbe ili uweze kuja hapa. Mimi kwa sasa hivi ndio mkubwa wa hapa, mkurugenzi. Mwalimu Gabi, najua unashangaa, unajiuliza Mary wewe ni mimi mwalimu, mlezi wangu, mzazi wangu, dada yangu, ulisimama na mimi katika vita vyangu. Sasa na mimi nimekuja kusimama na wewe. Nimekuja kulipa fadhila, japo najua haiwezi kufikia hata robo ya wema wako.
Mary, hebu jitizame. Mary yule aliyekuwa akilia, Mary yule alikuwa anaona kama vile amesaulika, leo hii ni mkurugenzi. Nani? Mdogo wangu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa mafanikio yako. Yaani hapa ni kama nimepigwa na butwa, sijui hata niseme nini. Lakini kwa kweli umenifurahisha, umenivutia na umenifanya yani nizidi kuwa na nguvu zaidi ya kuweza kuwasaidia watoto zaidi.
Mwalimu, yale yalikuwa ni mapito yangu. Ilikuwa ni lazima nipite ili niweze kufanikiwa. Lakini wewe ulikuwa ni lazima univushe ili niweze kufika mbali zaidi. Mwalimu wangu, katika haya maisha nimejifunza kitu kimoja. Wakati unalia na moja, Mungu anakuandalia lingine. Ndicho kilichotokea kwangu, ni neema tu na baraka. Wako watu wengi waliotamani waweze kuwa kama mimi, lakini imeshindikana. Mwalimu Gabi, mimi kwanza nikushukuru kwa moyo wako.
na kwa roho yako njema.
Mimi nataka tukae tuzungumze, mdogo wangu, unihadisie huko kote ulikopita. Unihadisie vizuri, lakini kwa bahati mbaya leo hatutoweza kukaa na kuzungumza na kukaribisha nyumbani. Utaniambia ni siku gani utakuwa na muda, mkurugenzi wangu, ili tuweze kukaa na kuzungumza. Leo nina mitihani, nimerudi shule, nataka nimalize masters yangu, na mimi nataka ni upgrade kidogo niweze kuwa hata mwalimu wa sekondari, unajua. Kwa hiyo ngoja nikafanye mitihani, alafu tutaongea zaidi.